Now touch base with our reporter, who is Mark Modaki, as he brings us up to speed on what is happening. Good morning, Mark. And what is the latest from Mathare? We made to understand that there are those who had been swept away and are missing. What's the development thus far, Mark?
Is Aseto from Mathare 4A. Currently, as you can see, the situation, it's a really distressing one following a heavy downpour yesterday night. And here, residents are lamenting over their houses being brought down, and it's being reported that a number of residents here have also lost their lives or are being reported missing. And you can see the situation currently. We are being told as well that the county leadership of Nairobi County is around, and so many other agencies are expected to come here to help rescue the situation. I can actually speak to a few residents here and tell us how the situation has been yesterday night, and they have lost their items, they have lost their residential places or houses.
Kwa majina naitwa Lilian Akinyi, mi naishi Mathare 4A. Serikali naomba unisaidie, vitu zangu imeenda, mvua imeanza kuingia jana saa 4. Hata watoto wangu wawili sijui male wameenda, kila kitu imeenda, mpaka vitabu, uniform, kila kitu, mpaka manguo. Mimi niko hivi na mtoto hivi, lakini watoto wawili mimi sijui male wameenda. Kutoka jana saa 4 watoto waliogopa mvua na wakakimbia, na mpaka saa hii sijui hao watoto wameenda wapi. Naomba serikali anisaidie na asaidie wenzangu pia wanakuwa na shida kama mimi.
Yes, Dennis Aseto, just as you have heard, so many residents around this place are still stranded in this Mabati structure houses, and they have not been able to be rescued as they wait for agencies to come. As well, we can get to speak to another resident who as well encountered horrific experiences during the downpour yesterday night.
Kwa majina naitwa Peter Felix. Mimi ni mkazi wa Mathare 4A, na hii janga tumeshuhudia leo ni janga ya ajabu sana juu kila mara ikinyesha hatujapata vile imekuwa leo. But to my appeal to the government, our certificates have been submerged in these buildings, all of them. So tunaomba tu hiyo maana ya certificates na ID yenye sasa kama wanaweza come up with the way yenye tunaweza zipata, inaweza tusaidia sana juu hapa kuna watoto wengi wanaenda shule. Sorry? Yes, na hii maneno ya maji sasa sijui kama intervention yenye mtakuja nayo ndio ifanyiwe nini, at least next time isikue. Na kwa sasa hatujui vile itanyesha ama bado, na kama imenyesha vile imekuwa, tunahofia itakuwa namna gani sasa.
Yes, Aseto, just as you have heard, the situation is seriously horrifying, and residents are seriously stranded at this place, and we'll be as well visiting the different areas in the city just to ascertain the situation and the condition. We are being told that areas like GK Estate in Thika Road has experienced snarl-ups and different roads and transport in Nairobi has